Tuipate, lazima tuishi kwa kanuni. Na katika vitu ambavyo kanisa la Kristo limefanikiwa ni kwenye kuomba. Kwenye kuomba kanisa linaomba. Na hakuna mtu ambaye anaamka asiombe. Hakuna mtu anayelala asiombe. Mwezi huu tuna mfungo wa mwezi mzima. Leo tuko siku ya 22, lakini kama kanuni haitabeba nafasi kwenye maisha yetu, kufunga kwetu kutakuwa ni bure. Kuomba kwetu kutakuwa ni bure. Kwa hiyo kanuni ni ya msingi. Na kanisa la Kristo tumefanikiwa sana. Muombaji ataomba sana, mwimbaji ataimba sana, mhubiri atahubiri sana, lakini kanuni ni lazima uifate. Na kama hatutafuata kanuni, tutasema Mungu ametuacha. Kumbe Mungu hajatuacha, ila tatizo lipo kwenye kanuni. Kitabu kile cha Mambo ya Walawi mlango ule wa 26 mstari wa 3. Nitaishia ule mstari wa 9, nitasoma mwenyewe hapa. Kama mkienda katika amri zangu na kuyashika maagizo yangu na kuyafanya, kuna kuyashika, kuna kuyafanya, ndipo nitakapozinyesha mvua zenu kwa nyakati zake, na nchi itazaa maongeo yake, na miti ya mashambani itazaa matunda yake. Tena kupura nafaka kwenu kutaendelea hata wakati wa kuvuna zabibu, na kuvuna zabibu kutaendelea hata wakati wa kupanda mbegu. Nanyi mtakula chakula chenu na kushiba, na kuketi katika nchi yenu salama. Maana yake hakutakuwepo na uonevu. Nami nitawapa amri katika nchi, tena nitawapa amri, si ndivyo? Tuko pamoja? Nami nitawapa, mstari wa 6, nami nitawapa amani katika nchi, tena mtalala wala hapana atakayewatia hofu. Nami nitawakomesha wanyama wabaya katika nchi yenu, wala hautapita upanga katika nchi yenu. Nanyi mtawafukuza adui zenu, nao wataanguka mbele zenu kwa upanga. Mstari wa 8, na watu watano wa kwenu watawafukuza watu 100, na watu 100 wa kwenu watawafukuza watu 10,000, na adui zenu wataanguka mbele yenu kwa upanga. Mstari ule wa 9, nami nitawaelekezea uso wangu na kuwapa uzazi mwingi na kuwaongeza, nami nitalithibitisha agano langu pamoja nanyi. Kitabu kile cha Luka mlango ule wa 5 mstari ni ule ule wa 3 mpaka wa 9. Akaingia katika chombo kimoja ndicho chake Simon, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Mstari wa 4. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simon, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki. Simon akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitashusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili, Waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyao viwili hata vikataka kuzama. Mstari wa 8, Simon Petro alipoona hayo alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Maana alishikwa na mshangao, yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki walioupata. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu tunaamini ya kwamba Roho Mtakatifu atatusaidia, kwa maana tumehangaika maisha yetu yote hatujaona matokeo, lakini tunaamini ya kwamba Bwana, neema yako, uweza wako, nguvu zako zitatusaidia. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Mtu mmoja aseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema katika vitu ambavyo Mungu ameweka ndani yangu kwenye maombi ambayo tumekuwa tukiomba wiki hii ni kwenye eneo la kitu kinachoitwa kanuni. Na hata kama kuna katiba, kuna kanuni. Na kila nyumba ya mtu kuna taratibu zake na kanuni zake. Kuna mahali ambapo ni lazima hiki kitu kifanyike, taka ustaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukirahisisha mambo, kuna vitu hautaviona. Ndio maana kanuni yetu inasema hauwezi kuvaa ndio ukaenda kuoga. Unaenda kuoga ndio unaenda kuvaa. Na ukioga, ukivaa ukaenda kuoga, zile nguo zitaloa, si ndivyo? Na matokeo yake hauwezi kutoka nazo. Na kitu ambacho nataka nikuonyeshe tena kingine ni jinsi gani tumekuwa ni watu wa kutaabika, ni watu wa kuomba, ni watu wa kuhangaika, ni watu tunafanya kazi usiku na mchana, ni watu tunataabika, wakati mwingine hatuli hata mchana, wakati mwingine kila tunapambana kufanya hiki na kile, lakini matokeo yake hayaendani na kile ambacho tunakitafuta. Wakati mwingine unakuta kama mtu anahangaika, anaamka saa 11 anakuja kulala saa 6, lakini nyuma yake akimaliza mwezi au akimaliza mwaka ana mzigo mkubwa wa madeni. Hawezi kumaliza mwaka akiwa hana madeni. Hawezi kumaliza mwaka aushangilie mwaka kwamba nimeuona mwaka jana kwamba nimefanya 1 2 3, na kama kuna alichokifanya hakumaliza, kila kitu kiko yani shagala bagala. Na ndio maana wakati mwingine leo hata ukimuuliza mtu yoyote anayesomesha watoto anakuambia mwezi wa Januari yani hali ni mbaya, nimeenda kukopa kwa ajili ya kulipa nini? Ada. Kwa nini? Si kwa sababu huyu mtu hafanyi kazi, si kwa sababu mtu hana bidii, si kwa sababu mtu hana mahangaiko, ila kuna kaeneo kadogo kametukamata, kuna kaeneo kadogo tumezuiliwa, kuna kaeneo kadogo kanatufanya tusiweze kwenda mahali ambapo tunatakiwa kwenda. Tunaposema, tulipokuwa tukiangalia lile andiko la kitabu kile cha kile kitabu pale tulipotoka kwenye kile kitabu cha mambo ya Walawi, anazungumza kwanza. Ukiangalia hicho kitabu ni kitabu ambacho kilikuwa kinazungumza kwa habari ya sheria, na kama hautaliangalia hilo neno kwa ukaribu zaidi, kuna vitu hauwezi kuviona. Ukiliangalia kama kitabu cha Agano la Kale, utabaki ukiona haya ni Agano la Kale. Ukiangalia hicho kitabu kama kitabu kinachoweza kikabadilisha maisha yako kwa sasa, kinaweza kubadilisha. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana tunapotaka kuangalia ile andiko, anasema kwenye pale juu mstari wa kwanza anasema, msifanye sanamu yoyote, wala msijisimamishie sanamu ya kuchonga, wala mnara, wala msiweke jiwe lolote lililochongwa katika nchi yenu ili kuisujudia.
Maanake kwa lugha nyingine, mtu yeyote afanyaye mambo ya jinsi hii ameweza kuinajisi nchi yake, ameweza kuinajisi nyumba yake, ameweza kuinajisi taifa lolote. Unaweza usione hilo, lakini unaweza ukawa umeokoka ukakuta una sanamu yako ndio unayoiamini, ndio unayoiangalia. Na hata mimi kama Massawe ninaweza nikawa sanamu kwako, kwa maana ukija kanisani kama hujamkuta mchungaji Massawe unaona hujamuona Bwana. Kumbe tatizo sio mimi, tatizo sio Mungu. Bado hata kama nikiondoka, Mungu yupo. Na kama Mungu yupo, unakuja kanisani kukutana na Mungu. Ondoka kwenye sanamu unayoitazama, nataka ugeuze ndani, badala ya kumtazama mtu umtazame Mungu. Na unapomtazama Mungu ndipo unapoanza kuyaishi yale anayotaka uyatende. Ndio maana Biblia inasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako yote, kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Maanake akili zako, moyo wako, roho yako ikimpenda Mungu, kuna vitu ambavyo hata kama unapita utaona si kitu cha kawaida, ni kitu cha kawaida. Ndio maana tunatofautiana kwenye eneo hili. Nataka nizungumze sana taratibu hapa. Ndio maana tunatofautiana. Tunaweza tukachukua watu watatu, mmoja anapita, shida ni ile ile. Huyu tuna shida ya 500,000, wote ni watu 10. Ukashangaa huyu mmoja anakonda mpaka anakwisha, huyu mwingine anakuwa chizi, huyu mwingine badala ya kukonda japo hajapata ile hela ana amani na anaongezeka, kwa maana anaamini ya kwamba hata kama sina, Mungu aliyeniweka mahali hapa anaweza akafanya jambo hili likawezekana. Acha kuchukulia mambo kwa uzito, yachukulie kwa wepesi. Kiwango unachoweza kuchukulia jambo ndicho kiwango kinachoweza kukufanya ukatatua jambo. Kuhamaki unakohamaki, kwa pito unalopita, linaweza likakuangusha au likakusimamisha. Na ndio maana wakati mwingine tunapotazama hapa kwenye hicho kitabu hicho hicho, kwenye Kumbukumbu, lakini kwenye hicho kitabu cha mambo ya Walawi, kuna kitu cha msingi sana pale kwenye mstari wa 3, anasema kama mkitenda katika amri zangu na kuyashika maagizo yangu na kuyafanya, ndipo nitazinyesha mvua. Ndio maana wakati mwingine tunalalamika kwamba mvua hazinyeshi, kwamba sioni baraka, kwamba sioni amani, kwamba sioni upendo, kwamba sioni hiki na kile. Sikia nikueleze, ukishika amri kama taifa la Tanzania, kama kanisa la Tanzania litaishi kwenye mstari wa kuliishi neno, baraka hazitapungua, mvua hazitapungua, biashara hazitapungua, hakuna kitakachokoma katika taifa letu. Tutaona watu wakiinuka, lakini lazima cha kwanza haki itendeke. Hakuna mahali ambapo hakuna haki huwezi ukasema kuna amani. Amani inakuja mahali penye haki. Baraka zinakuja mahali penye haki. Baraka zinakuja mahali penye haki na amani. Kama amani hakuna, hakutatokea haki, hakutatokea mafanikio. Ndio maana hata kama utajitia moyo, sikia nikueleze, kama kwenye ndoa hakuna amani, mafanikio ni ngumu. Kama kwenye ndoa amani haipo, watoto watakuwa mazuzu. Kama unanielewa, utanielewa. Maana hatuwezi kunia mamoja, hatuwezi kupanga chochote. Ndio maana nasema mkikubali na kutii, na amani haiwezi kuja mahali ambapo hakuna upendo, haitokei. Na upendo ni tunda. Kwenye kile kitabu cha Wagalatia mlango ule wa 5 mstari wa 19, hebu tuangalie kwanza.
Lakini tunda la Roho ni upendo,
Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu,
furaha, amani, uvumilivu, utu
Lugha nyingine, kinacho kama kwa huyu mtu tunda hili likichipua, tunda hili la upendo likikaa ndani, lazima patakuwepo na amani. Ndio maana anasema wana amani nyingi waipendayo sheria ya nani? Ya Bwana. Kwa hiyo kitu cha kwanza kinachosababisha kanisa la Kristo linashindwa kuishi kwenye sheria za Mungu, hakuna upendo. Hatumpendi Mungu kama anavyotupenda yeye. Kama tukimpenda Mungu kama alivyotupenda yeye, maana yake husda haitakuwepo, chuki haitakuwepo, uzinzi hautakuwepo. Maana utasema Masawe hanioni, Chaula hanioni, Mama Msake hanioni, lakini mbingu zinaniona. Kwa hiyo hauwezi kuiacha njia kwa sababu fulani hanioni. Unailinda njia kwa sababu mbingu zinaniona. Kwa hiyo pakiwa na upendo, tukampenda Mungu ndani yako, kama Mungu ni zaidi ya kila kitu, utaona uzinzi sio kitu, utaona chuki sio kitu, utaona matukano sio kitu, utaona ukahaba sio kitu. Na ndio maana wakati mwingine tumekimbizana kutafuta hela, tumekimbizana kutafuta maombezi, lakini tunatakiwa turudi kwenye msingi. Kila mtu atafute kuwa na amani na ndugu yake. Maanake amani ikiwepo, fedha itatafutwa. Amani ikiwepo, tutamuona Bwana, uponyaji utapatikana. Kwa hiyo tunapoona kuna upendo, kuna kitu ambacho kitazaliwa kwenye upendo, na hili tunda la upendo linakuwa kama msingi. Huu msingi ukiwepo, huyu hata akimkwaza, hata akimtukana, hamuoni huyu, anamuona adui aliye ndani yake. Kwa hiyo ndani ule upendo unafunika. Ndio maana nasema upendo ustiri wingi wa dhambi. Maana yake tatizo sio kwamba haumii, sio kwamba hakutani nalo, sio kwamba aliumizi, lakini hawezi, kwa sababu kwenye upendo kuna tunda linalozaliwa pale linaitwa uvumilivu. Sasa kanisa la leo halina uvumilivu, na kama hauna uvumilivu utapishana na gari la mshahara. Hauwezi kuziona baraka zako, hauwezi kuiona amani yako, hauwezi kuona matunda yako, kwa sababu uvumilivu huna. Maana Biblia inasema mali ya wasio haki ni akiba kwa wateule, na hao wasio haki ndio wanaonunuaga chapati, na wewe huwapendi, na wewe hutaki kuwavumilia. Chapati hautakula peke yako, eh? Lazima. Na kama hatutakaa na upendo ndani, hatutaiona mbingu hata siku moja ikitema baraka kwetu. Kama unanielewa nielewe tu. Haitatema, kwa sababu kuna kitu hapa kinatakiwa kiwe cha kwanza, kwamba upendo, unapokuwa na upendo unawavuta wengi kwa Kristo na wengine wanakuja kwako. Sikia nikueleze, hatuombei watu kwa sababu wataabudu Golgotha. Hatufungui watu kwa sababu watu watakuja Golgotha. Tunafungua watu kwa sababu tunaujenga ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ndani yake, hata kama Joash pakiwepo na upendo, hautaona kasoro yoyote kwa Joash. Unajua kwa nini tunaona madhaifu ya mwenzako? Kwa sababu humpendi. Humpendi. Haumpendi. Haumpendi hata kwenye ndoa. Ukiona mama au baba anaanza kusema mwanamke huyu bwana, mwanamke huyu bwana, ujue kwamba kuna mgeni kaingia, na huyu mgeni aliyeingia upendo umetoweka. Palipo na chuki upendo haupo, palipo na masengenyo upendo haupo, palipo na hasira upendo huu haupo, palipo na magomvi upendo haupo. Kwa hiyo usihangaike kujiona kama huyu mtu hakupendi, hangaika kutafuta upendo uko wapi. Chanzo cha maisha yetu lazima tujenge katika upendo. Na Yake. Ndio maana akasema kwenye ule mstari wa 5 pale kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi, anasema tena kupura kwenu kutaendelea. Yaani faida yako wewe, biashara yako haitakiwi ikome hata siku moja. Yaani hela inatakiwa zikutane. Muulize jirani yako unaishije? Anasema kupura kwenu, mtavuna zabibu mwaka huu, mtakula mpaka zabibu nyingine zitaikuta. Mtavuna ngano mwaka huu, mtakula mpaka ngano nyingine zitakuta. Lakini leo tunalipwa mshahara, tunatia kwenye mifuko iliyotoboka, tunafanya biashara, faida tunaweka kwenye mifuko iliyotoboka. Kwa nini? Kuna njia, kuna kanuni tumeiacha. Na kama hautaishi kwa kanuni, utapata hasara. Utapata hasara. Muulize jirani yako, mwambie kanuni ya kwanza ni kumpenda Mungu kuliko vitu vyote. Mwambie kwanza umpende Mungu. Ukimpenda Mungu, hata uolewe usipoolewa, utasema nina baba. Una mume, una mume, utasema nina mume. Una watoto, una watoto, nina watoto wengi katika Kristo. Hautataabika. Sikia nikueleze. Unaweza ukapata watoto wakakutia BP. Ndio maana juzi niliwaambia vitoto vya kuanzia siku moja mpaka miaka 10, 12, hao hawana shida. Na hakuna mama aliyewahi kupata BP kwa sababu ya watoto wao. Subiri sasa wafike umri huu, alafu wafike Luka wangu. Hebu njoo Luka. Simuona hata ninavyomnyanyuka taratibu anakuja, hawezi kukimbia. Alafu ukute umri gani huu? Alafu umri huu sasa umkute ndio mama yao ni mfupi kuliko yeye. Anamwambia njoo, anamwambia ninakuja. Ukipiga kelele anakwambia mama, sio wakati wa kelele, tunatakiwa tujadiliane, tumekuwa watu wazima. Sasa kitakachokutoa hapo, kama usipofikiri Kristo alikokutoa, mahali ulipotoka, maana yake kitakachokusaidia, kitakachokuchelewesha wewe, utakufa kabla yake yeye. Na ukifa kabla yake yeye, yeye bado anawahi kurithi. Maana watoto wa siku hizi wanaulizaga, umeniandikia nini? Wewe uko hospitali, umelazwa, unavumilia mipira, anakuambia umeniandikia nini kwenye ulisi wako? Nakumbuka kuna mtoto mmoja tulikuwa tunazungumzika mama yake kipindi fulani hapo. Tena wala sio zamani, mwaka huu tu. Yaani mama kadondoka yuko hospitali, kawahi kwenda kukunguta nini? Mabegi, angalie kwanza mama kuna hela. Alikuwa si mtunza hazina wa vikoba. Utakufa. Usiwaangalie watoto, mtazame Mungu kwanza. Weka moyo wako kwa Mungu. Unapoweka moyo wako kwa Mungu, bado liko tumaini. Ndio maana nawaambiaga hivi, usiweke moyo kwa mmeo wala usiweke moyo kwa mkeo. Weka moyo kwa Yesu. Na ukiweka kwa Yesu, nataka nikwambie utavuka. Siku akikuacha huyo mume ambao mnaitaje nini? D. Asubuhi D, mchana D, saa 6 D, inagongaga F. Ndio naona kizungumkuti. Unasema hivi ni huyu niliyekuwa namuhitajia au mwingine? Yaani wakati mwingine kabla hujaachia moyo, bakiza 80% yako, 20 mpe mwenzako. Siku utakapokuja kuona matendo yake hautaamini, kwa maana moyo wa mtu ni nchi ya mbali, moyo wa mtu ni briefcase mwanangu. Ndio briefcase anatembea nayo mwenyewe, amejaja matambara, amejaja hata mende huko, huwezi jua. Mpe Mungu nafasi. Weka moyo wako kwa Mungu, weka tumaini lako kwa Mungu. Yaani hata iwe asubuhi iwe mchana, yaani wewe jivunie Mungu wako ambaye amekuokoa kutoka mbali.
Inazaliwa tunda la pili. Hebu twende kidogo haraka haraka. Ninyi wa praise ndio mje wa wavulana. Sogeni, wewe ndio unasoma alafu utasomeaje? Changamka, tunataka watu 10. Ukiona wasichana hawajainuka, ujue hawajaamini. Hapa tuko tuna upendo. Upendo unazaa nini? Changamka basi kidogo.
Inasema ni upendo, furaha,
Upendo unazaa nini? Furaha. Kwenye ikikaa furaha haitachukua muda, kinazaliwa tena nini?
amani,
Amani. Kumbe kama hakuna furaha, amani haipo. Mwambie jirani yako usitafute furaha, tafuta kwanza amani. Ongea na jirani yako, mwambie usitafute furaha, tafuta amani. Sasa nikuulize swali, hata kama tukikaa hapa, mimi na mama mchunga nyumbani tumepishana, alafu nakuja ha ha kanisani, lakini nikimtazama hi hi,
Haitoki humu. Ndio maana Paulo akasema, anzeni Yerusalemu, Samaria, Yudea, mwisho wa nchi hatuwezi.
Kwa hiyo tukitoka hapa inazaliwa nini? Furaha. Mtazame jirani yako, una uhakika una furaha? Muulize, kana kidogo, ni furaha au unaigiza? Kwa sababu mimi na uhakika watu wote wenye furaha lazima watanenepa.
Na kueleza, iwe unakula hauli, nataka nikwambie utanenepa. Ukiona unakonda tu, hauna furaha, kwa sababu msingi imejengwa. Msikumbuka jiwe la kwanza ni upendo. Baada ya upendo imekuja amani. Amani ndio inachochea ndani furaha.
Sasa jirani yako mwambie, na kamwili yako una furaha kweli?
Na katika vitu vya muhimu kwa Mkristo
Ni hivyo. Ndio maana unaweza ukakuta mtu fulani sana hana nyama, hana sijui samaki, hana sijui mayai, hana chochote, lakini mimi nakwambia ile amani tu unakuta ninatutumuka. Lakini wewe unakula nyama, unakula samaki, unakula mtori, unakula supu, lakini utaishi mpopo wa baiskeli.
Amani ni ya muhimu. Na katika vitu ambavyo vinatakiwa leo, mtikise jirani yako mwambie amani ni ya muhimu. Mtamwambie tafuta kuwa na amani. Tena Biblia inasema na watu wote.
Inazaliwa nyingine. Ehe.
uvumilivu, uvumilivu,
Yaani hapo sasa ndio uvumilivu unakuja. Sasa wewe upendo huna, amani huna, furaha huna, uvumilivu utatoka wapi? Ndio maana kila saa unakuta umeokoka, anakukera mtoto, mbwa we, ng'ombe, mbwa, sura kama babako. Uvumilivu huna. Kama asipokuwa na sura na baba yake,
Awe na sura ya nani? Lazima ujue, na pakiwepo na haya matatu, uvumilivu unasababisha hata kama unafanya biashara ukipata hasara, kesho unarudi tena. Ukawa hujapata hela, kesho unafanya tena. Haukati tamaa. Kama uvumilivu haupo, utakuwa ni mtu wa kukata tamaa.
Na walokole wengi uvumilivu ndio wamefeli. Ili tunda la uvumilivu likishakaa likaota mizizi, ndio inazaliwa lingine. Nini?
utu wema.
Utu wema. Ndio hapo hata jamaa kama chochote kinachokuja anajua mimi ni bomba la kuwasaidia wengine. Huu utu wema huu ndio utajua kwamba nimepata 100,000, 10,000 ni ya Mungu. Alafu kuna hela ya mjane hapa, kuna hela ya yatima hapa. Hapa kuna wasiojiweza natakiwa niwasaidie na mimi. Sasa ili huu utu wema hauwezi kufanya, kwa sababu hata kwa ndugu zako uliozaliwa nao wamekushinda. Wewe umekaa mjini miaka 30, 40, hujawahi Hata mtu kwenye kijiji cha mama yako si sawa na mimba iliyoharibika wewe. Naongeaga vibaya sometimes, lakini utakuja kunikumbuka huko mbinguni ukifika ukinikuta nishatangulia.
Wakati wakija upande wenu wewe mama, hauna shida, hata wajazane walale mpaka juu ya kitanda cha mmeo, shida aje upande wa mmeo. Sikia nikueleze, hakuna yeyote aliyewahi kuwa na roho ya ubinafsi akafanikiwa. Na kama hauna utu wema,
Ndio hapo unaweza ukashangaa unanunua simu ya 500,000 leo, kesho kutwa Buguruni wakakukaba.
Ni kwamba huna utu wema. Lakini ukiwa na utu wema unalindwa, mkoba unalindwa, hela yako inalindwa, uchumi unalindwa, hata na nywele zako zinalindwa. Kuna vitu vingi tunapoteza kwa sababu utu wema haupo. Utu wema ni nje ya lile fungu lako la 10, utu wema ni nje ya sadaka yako, utu wema ni kumtazama mwingine kama wewe, mhitaji kama wewe, mwenye shida kama wewe, unambeba kama wewe.
Utu. Sasa hili tunda likikaa sana ndio linaota matawi, linachanua, linazaa lingine.
Fadhili. Fadhili.
Fadhili. Yaani sasa hapo ndio umeongezeka, umekuwa, alafu kuna mahela ndio unaweza ukatoa ukawa mfadhili. Leo nafadhili watoto yatima, leo kuna mtu ambaye hajaenda shule, leo kuna hiki. Umeona baraka zinapoanziaga ni kwenye upendo, tumetoka kule. Usitazame kwa hasira. Zinatoka kwenye nini? Upendo.
Tumetoka kwenye upendo, tumekuja limezaliwa hili, likaja linazaliwa hili, likaja linazaliwa hili, likaja linazaliwa hili, likaja limezaliwa hili. Sasa hapa linazaliwa lijitu likubwa linaitwa nini? Fadhili.
Maana ni mfuko, lina kitu cha kueleweka. Sasa kule kote Mungu amekufadhili, inatakiwa hapo uwe nini? Mwaminifu. Na jamaa ni mwaminifu. Sasa huyu jamaa, ili tunda chochote ulichopewa na Mungu, ndio maana akasema leteni zaka kamili. Kwa hiyo kama ni 5,000 toa 5,000 yake kamili. Sasa unakuta hapa jamaa Mungu alagi 10,000 nitapeleka 2,500 kwa sababu masaa haoni. Umeelewa hapo? Kumbe tunahitaji kuwa mwaminifu kwa kila jambo.
Sukari itaondoka, kila ugonjwa unaotamkwa utaondoka, kwa maana Biblia inasema upendo usitiri wingi wa dhambi, maana nazo zitakoma. Maisha ya kawaida tu, kama tu unaweza ukaenda kwenye harusi,
Mpaka leo wale wenye shughuli za leo wanakuja kama ndizi wanafungua, kama macho wanazibua, kila kitu wanazibua, hawaachi tena,
maana hauwezi kuwaamini wasioaminika.
Samueli wa kwanza mlango wa 6 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Nitamani mstari wa 3, lakini hebu tuanze wa kwanza. Changamka basi.
Samueli wa kwanza mlango wa 6 kuanzia mstari wa kwanza inasema, basi hilo sanduku la Bwana lilikuwamo katika nchi ya Wafilisti muda wa miezi 7.
Mahali ambapo halikupaswa kuwepo.
Nao Wafilisti wakawaita makuhani na waaguzi, wakasema, tulifanyeje sanduku la Bwana? Tuonyesheni jinsi tuwezavyo kulirudisha mahali pake.
Mwambie jirani yako, tunataka sasa sanduku la Bwana lirudi mahali pake.
Kwamba tumeliacha, kwamba tumelitupa kwa sababu ya kushindwa kufuata nini? Kanuni.
Nao wakajibu, mkilirudisha hilo sanduku la Mungu wa Israeli, msilirudishe kitupu.
Hapo hapo.
Lakini msikose kumpelekea na matoleo ya kosa.
Hapo hapo. Kumbe tunapofanya makosa alafu tunasema kwenda kwa Mungu, tunasema wewe ni mwingi wa rehema, kumbe hatuko sawa. Kumbe kuna na sadaka ya nini? Ya makosa. Anasema msirudishe kitupu kwanza, lazima mrudishe na dhabihu, lakini ili liwepokelewe
mtoe na sababu ya nini? Sadaka ya nini? Ya makosa.
Na hii ndio ambayo tumeona kwa Mungu ni rahisi. Kila kitu ni rahisi. Kila kitu ni rahisi. Mwambie jirani yako sio hivyo. Tikise tena mwambie sio hivyo.
Na unaenda mwenyewe madhabahuni, Mungu hapa nimefanya mistake mimi binafsi. Leo mjitu unazidi, alafu unaenda unajiongoza sala ya toba mwenyewe, alafu anasema mimi niko rohoni. Roho gani hiyo? Kwa nini leo huwezi kukuta watu wanaongozwa sana sala ya toba? Kwa nini leo watu hawezi kutubu? Kwa nini leo hivi hatufanyi makosa kweli huko mitaani? Hivi watoto wetu hawafanyi makosa? Lakini kwa nini si tunashindwa kurudi? Kwa sababu sanduku la agano limetoka mahali pake. Sasa tunataka tulirudishe mahali pake kwa maombi haya, basi tulirudishe.
Kinachotutesa sisi, tumeliacha sanduku la nini? La agano ugenini. Liko ugenini. Sasa hapa zote hizi ni kanuni. Hata kama utampenda Mungu, kama hakuna upendo hamna sababu. Kama utampenda Mungu, kama hakuna nini amani, hamna sababu. Kama utampenda Mungu, kama hamna nini furaha, hamna amani. Kwa sababu lazima unapokuwa na hivi vitu viwili, amani na furaha, magonjwa yanakukimbia. Sasa itakuachaje? Mimi nakwambia 90% mtanisamehe. Hata kama uamini, acha nikuaminishe leo. Ukiona mtu ana BP, kuna mahali alikosa furaha. Na kwa kipindi hiki ni washauri, jitahidi kulazimisha furaha. Kwa sababu saa hizi watu wanazimika ti kwisha. Sasa unaondoka hata furaha nini? Maana yake jehanamu moja kwa moja. Wala hata waje waseme mlaze pema peponi, ngoma ilishaondoka. Kwa sababu furaha ni ya muhimu, amani ni ya muhimu. Hivyo vitu vio vya kwanza, utaona magonjwa yanaondoka. 80% ya watu wanaosumbuliwa na BP pamoja na sukari, nataka nikwambie ni kukosa furaha na amani. Kulikuwa na binti mmoja alikuja hapa anapiga kelele, nimekuta sukari yangu, ilikuwa wiki iliyopita, sukari yangu. Nikamwambia sukari kumbe ni yako. Sasa ushasema ni yako, utatoka tena kweli? Unajua iko 28 mchungaji, haishuki. Tunafika mwezi wa 3 haishuki. Nikamwambia mbona itashuka? Nikakaa naye nikamwambia hebu nieleze wewe na mmeo mnaishije? Akija leo anaenda kuja wiki ijayo. Nikamwambia ni mumeo wa ndoa au umedandia kama daladala? Akasema ni mume wangu. Nikamwambia mwachilie alafu msamehe. Akaniambia ngumu. Nikamwambia utakufa. Huku ni ngumu kuachilia, lakini unakufa. Na hivi vitoto viwili utaviacha. Kwa sababu si tayari moyo umejaa. Mirija yote ya moyo imefanya nini? Shataiti. Ghafla nikaona njia, nitajitahidi. Nikamwambia njoo Jumanne. Jumanne nikamwambia umesamehe? Sema nimeachilia alafu nimeshamtoa moyoni. Nikamwambia kimbia hapo ukapime. Ameenda kupima amerudi iko 5.
Nikagundua wengi tunaokufa kwa sababu ya mambo ya kuweka moyoni.
Tunaweka mno, tunajaza mno, tumebeba mno. Tafuta kuwa na amani na watu.
Na anafunga anaomba. Unaongea akakutandika kibao, alafu unarudi ba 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 ba. Huku unajua mbingu jamani, hebu turudi kidogo. Hebu huyu Mungu aliyesababisha ukanitandika, alafu bado hapo unaendelea kunena kwa lugha, sijakuelewa.
Oh, nilikuwa namshughulikia shetani aliye ndani yako. Muulize jirani yako, mtikise jirani, mwambie shetani yupi?
Mtikise jirani yako, mwambie shetani yupi? Na kama ni shetani, si tumtoe kwa maombi?
Yaani kibao kweli. Sasa binti kwa sababu ni muoga, anaogopa, anasema nilimkuta wapi? Kwa Bwana. Huyu sio kwa Bwana, alikuwa anaigiza. Haiwezekani. Kanuni.
Nikwambie, kwenye ndoa yoyote, sehemu penye misukosuko, mikelele, vurugu, maendeleo hayatapatikana. Ni kama mnalima juu ya jiwe. Rudisheni kwanza ule upendo wa kwanza, rudisheni ile amani ya kwanza, rudisheni ile furaha ya kwanza.
Kitabu kile cha Luka akamwambia, Biblia inasema, namaliza naye kama neno hapo. Yesu akawaambia, tweka nyavu kilindini.
Kumbe tatizo sio kitu kingine, tatizo tuko nje ya kilindi,
Tunaomba nje ya kilindi.
Na samaki yoyote mkubwa hakaagi kando ya bahari, anakaaga penye maji yenye kina kingi.
Na Biblia inasema alipomwambia Petro tweka nyavu,
akamwambia, wewe bwana mdogo wewe, sikia nikueleze, nimevua tangu utoto na saa hizi usiku kucha nimetoka, sikupata samaki. Yesu akamwambia, sijakwambia umehangaika au umefanya nini? Tweka nyavu.
Na leo nimekuja kukuambia hata kama umetaabika miaka yote, tweka nyavu. Bwana akakutetee, Bwana akakutetee, Bwana akakutetee. Kama unasema amina. Geukia nyuma yako, mwambie nakutabiria leo. Mwambie hata kama unaamini na mwambie nakutabiria leo. Mwambie kwa jina la Yesu, mahali unapokaa hautatoka kipofu. Mahali unapofanyia biashara hautatoka kipofu. Mahali unapofanyia kazi hautatoka kipofu. Hata kama kuna wanga na wachawi, utakanyaga juu ya vichwa vyao, kwa maana Bwana amekuinua, kwa maana Bwana amekubariki, kwa maana Bwana amekuinua. Bwana anasema amen. Mtazame jirani na mwambie jirani, mwaka ujao tutatangaza mambo makubwa. Mwambie tena jirani, mwezi wa 12 tunapokuja kumshangilia Bwana, sitakuja kama mwaka jana, nitakuja kama mtu mwingine. Mwambie ni utaona vitu ambavyo Bwana atanitendea, utaona mambo ambayo Bwana amenifanyia. Nami ninakwambia sitabaki kipofu, mimi na uzao wangu, mimi na watoto wangu, mimi na nyumba yangu, habari za nyumbani kwangu zitasemwa. Inua mikono yako juu. Baba, natamka kwa kundi hili yale yaliyoshindikana kwenye maisha yao, Bwana ukawape wepesi wa kufanya. Pale ambapo palikuwa magumu kuvuka, Bwana ukawape kuvuka. Wale waliosimama mbele yao kama ukuta, wakaanguka mbele yenu kama mabua, wakatamka neno moja tu ya kwamba tumeiona nguvu ya kushinda. Natamkia mikono yako kila kilichokuwa kimekuzuia kupenya, Bwana akakupe kupenya. Kila kilichokuwa kimekuzuia kushinda maadui zako, Bwana akakupe kuwashinda. Ninakuzungushia wigo wa Mungu, na kuzungushia mafuta ya Mungu, na kuzungushia upako wa Mungu. Kama Samson alivyokuwa akikatiza, nenda ukapokee nguvu zile za mwisho za Samson. Bwana akakupake mafuta ya kushinda. Inua mikono yako juu tu. Roho Mtakatifu, nimezungumza yale ambayo umeweka ndani yangu, na sasa kwa dakika mbili naiona nguvu ya tofauti kwenye kanisa hili. Naona watu wakipokea neema, wasio na vipawa wakapokea vipawa, wasio na karama wakapokea karama, wasio na kazi wakapokea kazi, wasio na ndoa wakapokea ndoa, wanaosumbuliwa na watoto wao wakaione nguvu ya kushinda.
Naachilia neema yako na naachilia upendeleo wako katika jina la Yesu Kristo. Mtu mmoja aseme amen. Pe Bwana.